Kwa jina ninaitwa Vicent Mtaki, ni msemaji wa kiwanda cha Kagera Sukari. Tumefika tena kama ilivyokuwa ada kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka huu, mwaka 2019. Na lengo letu mwaka huu ni kuwaonyesha wananchi wa mkoa wa Kagera kwamba wana uwezo wa kulima miwa ambayo kwa njia moja au nyingine itachangia ongezeko la sukari katika nchi yetu na hatimaye kujitosheleza katika uzalishaji wa sukari, kama ilivyokuwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba nchi yetu inatakiwa nchi ya viwanda, na hasa viwanda vinavyochakata mazao ya wakulima ili kuongeza tija na kuhakikisha kwamba uchumi unasambaa kwa watu wote bila kujali wewe ni mdogo au ni mkubwa, kwa sababu kilimo hakichagui, yeyote anaweza akalima na akafanikiwa kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo na sisi tumefika hapa katika maonyesho ya mwaka huu, tunataka tuonyeshe wananchi kwamba wana uwezo wa kuitumia ardhi bora yenye rutuba ya mkoa wa Kagera, kwa sababu mkoa wa Kagera unasifika kuwa na ardhi bora yenye rutuba ambayo inaweza ikamudu mazao yote, na hasa ukizingatia kwamba mua hauchoshi ardhi, kwa sababu kilimo kimoja kutoka kilimo kimoja kwenda kingine inaweza ikachukua katika miaka 6 hadi 7. Kwa hiyo kwa maana hiyo udongo hauchezechezei kama mazao ya mahindi, karanga na kadhalika. Kwa hiyo tumefika ili wananchi waweze kuona kwamba wana uwezo wa kubadilisha maisha yao kwa kupitia kilimo cha mua. Pamoja na kwamba mkoa wa Kagera una kahawa, lakini tunaamini kwamba bado mua unaweza kuwa bora kuliko kahawa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika banda letu ili waweze kuona namna gani wanaweza wakanufaika na kilimo cha miwa na kubadilisha maisha yao. Lakini vile vile wanaweza kutoa mchango wa kuhakikisha kwamba tunapata sukari inayotengenezwa katika kiwanda chetu na inatoka katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi kiwanda chetu cha kwanza kabisa hatuuzi mkoa mwingine wa nje sukari yetu kabla ya kutosheleza mahitaji ya mkoa wa Kagera. Tumeongeza uzalishaji kutoka tulipoanza mwaka huu tumezalisha tani 85,000 na msimu huu tulionao sasa hivi tunategemea tuzalishe tani 95,000. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sababu yale ongezeko la uzalishaji limeweza kuongezeka, ndio maana upungufu unaenda unapungua. Na sasa hivi tumeanza kubomoa poli la Kitengule takriban hekta 15,000. Kwa mwaka huu peke yake tunategemea tulime hekta 2,500 ambazo tutazibadilisha kuwa mua. Na hivyo basi mwakani kwenye mwaka unaokuja tutategemea kuzalisha tani 105,000. Utaona kwamba ule upungufu ambao ulikuwa unakuwepo unapungua. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kagera mimi nadhani upungufu wa sukari tunasema bye bye, na tunakokwenda Tanzania nzima tunasema upungufu wa sukari bye bye, kwa sababu pengo lililopo la tani 100,000 linaenda kuzibwa ndani ya miaka 4 miaka 5. Wakulima wa miwa tunasema hawajawahi kukosa soko, na ndio maana tunakaribisha wananchi wengi waweze kulima, kwa sababu sisi kiwandani kwetu tunapokea miwa ya wakulima kwanza, ndipo tunapokea miwa yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wengi wajitokeze kulima miwa. Tunatamani tuone Kagera iwe ya miwa badala hata ya kahawa ikiwezekana, lakini of course kahawa pia inahitajika katika maisha ya mwanadamu. Lakini tunatamani ardhi kubwa ya mkoa wa Kagera, hasa walio na mashamba yasiyozidi umbali wa kilomita 40 kuzunguka kiwanda, wote wakaribishwe walime miwa, na sisi tupo tutawasaidia pamoja na chama chao cha wakulima. Tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha kwamba hilo lengo linafikiwa. Tunaweza kusema ni kwamba sisi Kagera Sugar ni mfano wa kwamba mkoa wa Kagera, wazungu wanasema ni potential. Unaweza ukafanya mambo mengi katika mkoa wa Kagera. Mojawapo ni sisi tuliopo kama kiwanda ambacho ni kiwanda kikubwa kwa sasa hivi, ni wazalishaji wa pili wa sukari katika nchi yetu, na tunakwenda kuwa wazalishaji wa kwanza wa sukari katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha na watu wengine waweje kuwekeza katika mkoa wa Kagera, kwa sababu mambo mengi yawezekana. Unaweza ukaweka kahawa, ukaweka chai, kuna madini, kuna senene tunaweza tukazibadilisha vile vile, tukazipaki, tukaziuza soko la nje, tukaingiza fedha za kigeni kwa nchi yetu. Kwa mkoa wa Kagera una mambo mengi, na sisi katika maonyesho yale tungeomba watu wafike kwenye banda letu, wataona mengi kutoka kwetu, kwa sababu sisi pamoja na kwamba tunazalisha sukari, lakini vile vile tuna generate umeme, lakini vile vile tuna mazao mengine ambayo si lazima sana yakaenda kwenye sukari, lakini kuonyesha wananchi kwamba mambo yote yanawezekana. Haya ni kuonyesha wakulima kwamba waje, wakulima wadogo wadogo waje kujifunza kuona namna gani wanaweza wakaungana katika kilimo cha miwa, kwa sababu kwa sasa hivi tunapokea takriban tani 80,000 za miwa kutoka kwa wakulima wa nje. Tunataka tupokee zaidi ya hizo ili angalau tuweze kufikia hata ikiwezekana wafikia hata tani 300,000. Kwa sasa hivi tunalipa takriban bilioni 4 kwenda kwa wakulima. Tunataka tuone tunalipa hizo pesa zinaweza kama bilioni 20. Tunaamini tukifikia hatua hiyo maisha ya wananchi wa mkoa wa Kagera yatabadilika kwa kiasi kikubwa sana.